Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya video hii ya mtu akitekwa nyara upande wa Umoja kuweza kugonga vichwa vya habari. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Video hii ambayo ina trend sana pale mitandaoni ya mtu ambaye anatekwa nyara na Subaru, video ambayo imeweza kugonga vyombo vya habari ama kwenye media zaidi na zaidi. Nakumbuka ni wakati huu ambapo utekaji nyara unazidi kupanda zaidi na zaidi. Ukikumbuka hivi juzi wabunge wengi wameonekana kuweza kuongea kuhusu kuacha kuteka watu nyara. Kumbuka pia Rais Ruto alionekana kuweza kuongea na kusema kana kwamba utekaji nyara utaisha na kuweza kuwaomba wazazi waweze kuambia wanafunzi wao, watoto wao basi waweze kufanya vitu vya maana, na pia akaweza kuwaomba vijana waweze kufanya vitu vya maana pale mitandaoni, vitu ambavyo vinaweza wapatia kazi. Basi video hii nayo imeweza kugonga vyombo vya habari haswa zaidi zaidi upande wa Umoja, ambapo unaona kuna mtu ambaye anachukuliwa, na ukikumbuka hivi juzi kumekuwa na maandamano, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande wa Embu.
Ni mtoto wetu akiwa hai na hajaguzwa mahali.
apatikane Bas.
Hajaguzwa mahali. Na kwa sababu polisi wametuambia wanafanya investigation na hawajatuambia wamefikisha wapi, sisi tumeongeza muda 24 hours. Kama hawajatoa 24 hours, watoe Billy.
Nataka
kusema hivi.
Ukikumbuka hivi juzi Rais Ruto aliweza kuongea na kusema kana kwamba utekaji nyara umekoma, utaweza kukoma, ataweza kukabiliana na watu ambao wanazidi kuteka watu nyara na kuweza kuahidi Wakenya hawataona utekaji nyara mwingine ambao utakuwa unaendelea. Na ukikumbuka vizuri, kuna Raila Amolo Odinga pia alionekana kuweza kuongea, kuna Martha Karua pia alionekana pia kuweza kuchangia na kuongea watu waache kutekwa nyara, kuna Babu Owino pia. Na ukikumbuka Embu kumekuwa na maandamano ya kijana ambaye aliweza kutekwa nyara, kijana ambaye ajulikanaye kama Billy ambaye aliweza kuunda picha ambazo zinaenda kumfanana na rais, na haya ndio maneno rais aliweza kuyasema hivi jana.
Kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want these kind of primitive things to happen in our country.
It's premature.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua maGen Z, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini.
And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. And these people are not answerable to the Inspector General of Police. Your guess is as good as mine as to who is the commander of that unit. Let me emphasize that killing our children will not quell the anger of the Kenyan people. People are very angry with this administration. Abducting young people is not a solution. You must address the cause of the disquiet, of the discontent.